Amekiwasha sana.
Anachezea wapi huyo?
Biashara United na timu ya taifa.
Iko wapi? Iko wapi?
Mara Aliitwa lakini ndio vile tu kwamba muda haukutosha, lakini swala la umri si huyo hapa anakiwasha Redondo.
Timu ya taifa amecheza wapi? Ah, mbona lakini tena anacheza daraja gani?
Unajua, na kitu kingine tukumbushane, si ndio?
So sina ligi kuu Premier.
Sasa mimi wakati Simba mimi nagusia umri, wakati nagusia umri Simba
Umesema daraja gani ni Premier?
Hiyo
kipaumbele akikuwa ligi peke yake. Na kuna umri mwingine, kuna watu wako physical wanafanya vizuri. Lakini mnaona kuna watu energy na drive. Juzi tulikuwa tunaangalia mechi ya Taifa Stars na Madagascar. Tuliona namna ambavyo nishati ya Bocco ilikuwa chini. Waule tu mpira na kukimbizana kama ilivyokuwa zamani ilikuwa issue. Na Kagere tumewakumbusha, tumemsifu kwa sababu alikuwa anatumika muda mchache. Endurance na mfululizo wa michezo sasa hivi na the way mpira ambavyo huenda mwalimu atakuja kudemand, naweza katafutana maneno. Mtu kama Erasto Nyoni ameumia muda mrefu na anafululiza.
lakini
Kuna replacement ya Bisai.
Ila
Na malengo ya Simba sio ligi peke yake.
Yaani Simba
Abisai kwenye issue unajua kuna issue ya Kagere na issue ya Saido.
Mechi ya Jwaneng Galaxy mliona lakini
Kuna muda watu na vigumu kwa sababu hatujaona watu wakiteseka kwenye hiyo engo.
yes.
Asa anatumika kidogo.
Yaani kuna time mfano kama John Bocco, kwenye point ya John Bocco tunaweza tukakuelewa kwamba Bocco kweli anapata time ya kucheza, nishati yake tunaiona ni ndogo, lakini kwa Kagere tena mara nyingi anapocheza hakudisappoint.
Erasto. Erasto.
Kuna wakati
Saido anapocheza hakudisappoint.
Kwa sababu anatumika vizuri. Dakika 15 kaingia, anamaliza.
kwani mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu iliyopita ni nani?
Dakika 20 anamaliza.
Oya.
Mchezaji bora.
Bocco. Nani?
Mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu.
Mchezaji bora aliopewa tuzo.
Bocco.
Na najua
Mfungaji bora.
Bocco.
So what? Kama kocha ana plani nzuri na mchezaji.
Umeweka neno uliopita.
Na sasa hivi tuna
Ngoja, Cristiano Ronaldo ngoja.
Umeweka neno uliopita.
Cristiano Ronaldo sijuzi tu kwani ligi tuzo mimi pale.
Zlatan karudi timu ya taifa.
Zlatan.
Karudi timu ya taifa.
Zlatan.
Anacheza wapi sasa hivi?
Eh?
Anacheza wapi?
Simba si nani?
Sikarudi?
Na tunajua moja sababu ya Zlatan kucheza vizuri, jamaa ni mtu wa mazoezi, mtu wa karate yule jamaa.
Ngoja. Matumizi mazuri, tukubaliane kwamba issue oya.
Ana mkanda mweusi, anafunga hadi kwa taekwondo yule bwana.
Sikiza. Mimi nikakubaliana na wewe kwenye hoja moja.
Haya. Dani Alves huyu hapa.
Dani
Nani Pascal Wawa vipi? Kuna mpira huu hapa anacheza kwa sababu umri wangu hauwezi na usui.
msimu huu kwa kosa moja.
Na usui mpira huu hapa.
lakini Abisai, hebu tuzungumze kitu kimoja.
Jwaneng Galaxy kamba.
Sasa.
Hakuna mchezaji ndani ya uwanja ambaye hafanyi makosa.
Ni sahihi.
Hayupo.
Ila yapo makosa ya umri.
Inatokea.
Basi tunaenda tena taratibu. Inawezekana ukamhukumu kwa makosa ya umri ambayo yanaweza yakawa ni moja au mawili ndani ya michezo 10.
Hajawahi kuwa mawili. We.
Twende taratibu. Moja au mawili ndani ya michezo 10, lakini at the same time kuna makosa ambayo yanaweza subiri.
Sio mawili, ni zaidi.
Kuna makosa ambayo pengine mchezaji mwingine mwenye umri wa kawaida au mdogo anaweza akafanya yakawa mengi zaidi kulingana na
Akakosea.
Kama Vinicius.
kutokuwa na experience, kutokana na uwezo
Kama ile ya Makame ya juzi.
Vipi?
mdogo, si ndio?
Ile ya Makame ya juzi unajua kabisa huyu
Lakini
Unaona?
mchezaji
Abisai unavyomtaja
Kwa hiyo
daraja lake limeisha hapa.
Wawa, lakini tunavyomtaja hapa Wawa. Wawa msimu uliopita walikuwa wanabadilika kina Onyango tulikuwa wanatoka.
Mimi nakumbuka.
Wao wakasimama pale pale.
hii lazima.
Wao wanasimama pale pale. Tuachane na hiyo kwanza, najua tutamaliza. Oya.